Nchi yetu mikopo yote ambayo sekta ya fedha imekopesha ni trilioni 16. Yaani sekta ya fedha, jumla ya mikopo katika nchi yetu iliyotolewa na mabenki ni trilioni 16. 8% tu ndio imeenda kwenye sekta ya kilimo, ambayo ni kama 1 trillion. Lakini sekta hii ya kilimo ndio iliyoajiri 60% mpaka 70% ya watu ndio wako huko. Sekta hii ya kilimo ndio inachangia zaidi ya 25% ya pato letu la taifa ambalo ni dola bilioni karibu 56. Kwa hiyo ili fedha ziweze kupatikana katika sekta ya kilimo ni lazima awepo mtu anayebeba ile riski. Na hatuwezi kwenda kuiomba hazina, hatuwezi kwenda wapi. Nimewaambia TADB na wameshaanza effort, sasa hivi wamepata fedha kama bilioni 20 40 zile. 40 tayari tumeshazianzia pilot kwenye korosho na tunafanya effort kuongea na taasisi kama World Bank, kwa sababu duniani kule jamani, kama mfanyabiashara kama Mohamed Enterprises au mwingine yoyote anaweza kwenda kukopa fedha kwenye soko la dunia kwa interest ya 1% au 2%, why not sisi tunashindwa kwa kutumia taasisi zetu za fedha? Ni swala la will, ni swala la uamuzi. Na kama kweli sisi wote tuliokutana hapa kwenye zao la pamba tunahitaji kufanya transformation, lazima tukubali kwamba kilimo ni biashara. Lakini sisi focus yetu ni kujenga ushirika, kuhakikisha warehouse system inafanya kazi na benki kuja kufinance. Ni muhimu sana kuelewa kwamba pale ambapo ni msimu wa pamba, ushirika ufanye shughuli ya pamba. Pale ambapo ni msimu wa zao jingine, ushirika ufanye shughuli ile ya zao lile, ili iweze kuwasaidia value addition wakulima wetu. Kwa ripoti ya COASCO, ushirika kumetokea jumla ya upotevu wa bilioni 123. 123 billion shilling. Na mimi nataka niwahakikishieni wote, kwa sababu hizi ni fedha za wakulima tu, wote waliohusika katika huu upotevu watachukuliwa hatua, na wakuu wa mikoa tutawaleteeni kuwaambia AMCOS A, AMCOS B, ushirika A umefanya haya matatizo, kwa hiyo watu hawa wachukuliwe hatua, na sisi kama serikali tutawachukulia hatua wote, kwa sababu ni lazima tuurudishe ushirika kuwa kwenye mstari. Na nataka nitumie nafasi hii kuwaomba wakuu wa mikoa, flexibility kwenye maamuzi ni muhimu sana. Inawezekana sisi huku juu tumetuma waraka kila zao likauziwe kwenye stakabadhi ghalani, sawa jamani, eh? Si ndio tunasema? Lakini unaikuta wilaya ya Nzega yenye kata zaidi ya 30 40, maghala labda yako manne. Maghala yako mangapi? Sasa mkurugenzi kwa sababu anajua pale mzee kuna 3% ya cess, mzee na DC anafunga roadblock kote. Yaani mtu wa Mirambo Itobo akabebe mazao yake kutoka kule ayapeleke kwenye ghala labda liko Ndala mfano, haiwezekani, sio practical. Kwa hiyo nataka niwaombe, ingawa ndio tunakotaka kwenda, hatua ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wakulima wote tuna strengthen mfumo wa maghala ili maghala yaweze kuwa ni vehicle ya kufanyia biashara. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hiyo ndio our global objective. Lakini pale ambapo tunaona kwamba zao hili haliwezi kuwa economically viable kupitia ghala, tuwe flexible kuruhusu mkulima aweze kuuza kwa mfumo ulioko wakati huo, na hiyo itupe sisi changamoto namna gani ya kutengeneza infrastructure ya warehouse ili hilo zao liweze kuingia katika mfumo huo. Ni namna gani tunatengeneza mfumo mzuri wa magodauni katika level ya kata, ili mkulima anapozalisha pamba yake anaileta katika kata, akishaileta katika kata inahifadhiwa pale, anapata angalau malipo ya awali wakati tunasubiri mzigo wake kununuliwa. Huo mfumo unapitiwa kupitia mrajisi wa ushirika na Tanzania Agricultural Development Bank. Tutaanza kwa majaribio katika zao la pamba kwa ajili ya msimu ujao.
Ili wakulima wawe na uhakika wa kuuza angalau kuanza kupata fedha kabla ya pamba yao haijanunuliwa. Nataka niwaombe wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, makampuni yote yanayonunua pamba katika maeneo yenu, tengenezeni utaratibu mzuri ili pamba ile itoke mikononi mwa wakulima, tuweze kujua kabisa kwamba Gachuma kule Katavi kachukua pamba ya mkulima X, kwa sababu ukipiga hesabu volume ya sasa hivi ambayo imenunuliwa kama tani 320,000, 330,000 ambayo imelipiwa ni zaidi ya bilioni 210, bilioni 220. Kwa hiyo bado kuna pamba haijalipiwa. Taasisi za fedha zinaendelea kutoa fedha, lakini wakati huo rollover inaendelea, wanapouza marobota wanarudi kulipa wakulima na namna hiyo. Lakini ni muhimu tuiondoe hii pamba kutoka kwa wakulima haraka sana. Haya matatizo madogo yaliyojitokeza safari hii katika wilaya ya Meatu na maeneo mengine, ninaamini hayatojirudia. Yalijitokeza because ya frustration ya swala la bei na mauzo ya pamba. Ni lazima bodi ya pamba pamoja na function ya kuwa regulator afanye function ya marketing. Kama ni tatizo la sheria ashauri, na tulimwambia juzi tulivyokuwa Dodoma, kama kuna marekebisho ya kisheria ayalete, tuyafanyie marekebisho ili kuwepo na function ya marketing, kwa sababu ginners hawa wanapofanya processing ya pamba ile lint na kuanza kuizalisha, maana yake wanahitaji sehemu ya kwenda kuuza. Wenyewe wana connection zao, lakini kama bodi lazima na nyinyi mchukue jukumu la kufanya roadshow na kuuza mazao mlionayo. Ni muhimu sana, kwa sababu unapokusanya mapato, chanzo cha mapato kutokana na zao fulani, ni muhimu sana kuhakikisha sehemu ya yale mapato yanarudi kuliendeleza hilo zao ili liwe sustainable. Na mimi niwaombe safari hii kutoka kwenye kikao hiki, our agenda sisi kwenye central government ni kuhakikisha tunatatua tatizo la infrastructure kwa warehouse system, sisi kurekebisha ushirika, sisi nyinyi kwenye local government tunawaombeni mkasimamie mambo mawili. Moja, yield, kwa maana ya kilimo cha kufata kamba, kilimo cha kuhakikisha kwamba tunaongeza output ya heka moja kufika kilo 400, 500, 600, ili tuondoke kuwa na miche 7,000 8,000 katika heka moja, tuangalau tuanze kuongelea zaidi ya 10,000 na kitu, karibia 20,000 kwa heka hii moja, ili tuongeze uzalishaji katika level hiyo. Hili ndio kubwa ambalo tunataka tuwaombe.